Yeah, asante sana mtazamaji wa Uba TV. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu michezo, lakini kubwa zaidi kuzungumzia mchezo wa masumbwi. Tuko hapa maeneo fulani hivi hapa Dar es Salaam, tukija kuonana na moja ya mdau mkubwa wa masumbwi akiitwa Hamisi Mohamed Likwale, maarufu kama Mzee wa Macheni, ndio hasa jina lake ambalo anafahamika. Najua katika fighting nyingi za masumbwi Tanzania lazima utamuona huyu Hamisi Mohamed Likwale maarufu kama Macheni. Hii AKA imekuja kuitwa Macheni.
Umeenda Macheni kwa sababu mimi mzee wa macheni, na siku zote katika maisha ngumi kwenye ukumbi naingia na slogan yangu tofauti na macheni yangu mengi, ndio maana nakuwa tofauti, ndio maana wamenipa jina la Macheni. Mimi napenda cheni, mimi mzee wa macheni. Hata ule sina macheni unamuona wa pale Magomeni, mimi ndio nimemwambukiza cheni. Niko namuuzia cheni na kina Diamond yote hao, niko na saidia cheni hapa za kuwakodisha. Ndio maana wameniita Macheni. Mimi ndio Macheni mwenyewe. Tanzania hakuna macheni kama mimi. Na ndio maana mdogo ananikuta mimi nimelipuka macheni tu. Kokote unaponikuta, niwe kwenye ngumi, niwe mtaani, niwe katika maisha ya kawaida, huwa natenga macheni. Ndio kei yangu.
Watu wengi wanajiuliza kwamba thamani maanake ni gharama. Ukiangalia chain ambazo umevaa mpaka huku maanake umetengeneza hii, gharama yake ni kiasi gani
Hii inafika kama milioni, sasa hivi ishafika milioni 80.
yote?
Mizigo yote ambayo nimekuwa nayo hapo mkononi, mwilini kote hapa. Na bado kuna zingine nimewakodisha wanamuziki. Maana mimi mara nyingi sana cheni zangu nawakodishaga watu wanaenda kuuza sura, hapa narudishia. Hapa sijavaa cheni zote. Hizi nilizovaa ni milioni 80. Hizi tu nilizovaa ni milioni 80 zote zinavyoziona hapa. Kwa hiyo hapa natembea na magari.
Na kuna wasanii wakubwa katika muziki wa Bongo Flava na wasanii wanakuwa wanakufuata, bwana vipi, unawakodisha manake.
Wako wengi wanakodisha, ila kuna wengine sitaki kuwataja, maana kuna wengine niko nao hapa jirani. Ila Diamond nilikuwa namkodishaga sana kwa sababu Diamond mimi si rafiki yangu. Hapo anakuja sana kule Manzese kule Onjafisi. Kwa hiyo mimi nakuaga naye sana mara kwa mara kwa sababu watu wanaonana naye mara kwa mara, ndio namkodishaga sana cheni Diamond. Ila wengine siwataji kwa sababu wanakuja. Ningesema niwataje hapa katika mazingira haya watakuwa waje kukodisha tena kwangu, watakuwa wananikimbia kwa sababu ndo kaka nimewazalilisha.
Na mara kwanza Diamond alipokuja alikwambiaje bwana?
Aliniambia tu bwana, mimi nataka cheni bwana, na mimi nikauze sura, maana wewe una mikamba ya kufa mtu. Mimi ukinipa kamba mbili hapa, nikaenda kwenye jukwaa pale nikicheza cheza pale ukiniona hivi kidogo natia heshima alafu naeka ladha katika mambo yangu ya muziki. Kwa hiyo Diamond alikuwa ananipenda mimi kwa sababu ya cheni tu basi. Maana mimi Manzese yote Magomeni, Kimara, Mbezi, Kariakoo, hakuna mtu yote anavaa madude kama mimi. Kwa sababu mimi ndo chizi cheni. Mimi chizi ngwe chizi cheni, alafu mimi msela zamani. Hata huyo nani Hussein Macheni namuita mwenye bao Hussein Macheni miaka nyuma yule. Yule mimi cheni za dhahabu nilikuwa namvesha mimi. Diamond akachukua slogan kwamba huyu jamaa kwa sababu kama huyu Hussein Macheni anachukua cheni kwa mshikaji, basi mimi ngoja nikazime azime. Kwa hiyo Diamond kwa namwazima azima sana. Ila sasa hivi Diamond ana hela, kanikataa.
Hakuna hata siku moja ambayo alikutafuta labda?
Kuna siku alinipigia simu, alijitambulisha, mimi bwana Diamond nakutaka tuonane tuongee kwa sababu kuna vitu navisikia kuhusu wewe, afu mshikaji wangu wa zamani ushanisaidia sana. Nishakosa kukabwa kwa ajili yako, umenisaidia sijakabwa. Umenipa walinzi, umenilinda katika show zangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nikuone bwana. Mimi nikabana, mimi sasa hivi sina muda kwa sababu mimi nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa kijijini huko kwa mambo ya kifamilia. Diamond alinitafuta. Hata sasa hivi ninavyokuambia wiki hii hapa, kama ikisha wiki hii Mungu akijalia, wiki inayokuja utanikuta niko na Diamond. Anitafuta sana. Sasa mimi mwenyewe namtupa tupa tu kwa sababu na mambo mengi. Lakini mwenyewe ananikubali kwa sababu maisha yake yote Diamond wakati anahangaika hangaika, mimi nilikuwa kama tagi ubavu, nilikuwa namsaidia sana katika mazingira ambayo ya ajabu ajabu ya. Kwa sababu Diamond mpaka uwanja Fisi mimi ndio nimempeleka. Diamond uwanja Fisi kwa hapa juu hii. Mimi ndio nimempeleka kumlisha miguu ya kuku, vichwa vya kuku, nilikuwa napeleka bwana Diamond vichwa vya kuku. Kwa kipindi yuko mdogo, hajui chochote. Mimi ndio namzindua zindua Diamond, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Anapiga muziki, sisi tunamsupport, tunampa mpaka nauli bwana, chukua 300 hii. Nauli utarudi nyumbani. Sasa Diamond, haina shida bwana. Kwa Diamond hapo hivi ninavyoongea, anataka sana na mimi. Sasa tunapishana pishana kwa sababu mimi kazi zangu hizi kidogo nakuwa sio mtu kukaa sana sehemu moja. Kwa lakini muda si mrefu utanikuta niko naye. Utaamini.
Wewe umekuwa ni mtu ambaye umekuwa na ni kama kioo kwa jamii. Umekuwa unasaidia jamii vitu mbalimbali.
Mwanzoni ulisema kwamba vijana wengi walikuwa wanaingia katika masuala zima ya ukabaji na vitu vinginevyo, lakini vibaka hawakukabi wewe. Kwa nini? Na kuna elimu ambayo unakuwa unawapatia?
Vibaka kunikaba mimi hawezi kwa sababu mwenyewe mwizi. Mimi nakaba. Nilikuwa na mimi maisha yangu kabla ya yote nilikuwa nakaba, nilikuwa napiga watu, nilikuwa napiga kwenye mabao humu, nilikuwa na watu wanapigana mimi navamia na napigana nao mimi mwenyewe wote wawili wale miaka nyuma. Kwa mimi msela mzee. Mimi mtemi mzee, mkabaji wa zamani, msela zamani, bondia zamani, bondia mstaafu. Sasa hata nikaba nani? Mimi mwenyewe mwizi. Unaanzaje kunikaba? Mimi ngumi zinatoka ujue, mimi bondia ujue. Mimi naona haya na mapengo. Haya mapengo sio urembo. Haya mapengo yamekuja kwa sababu ya ngumi. Nimepigana ndio maana nimeota mapengo. Na sawa bwana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sikijui katika mazingira ambayo kawaida. Na hakuna mwizi yote hapa asiu Manzese Tandika Teto Meke. Wewe angalia mabondi yote wanaopigana Tanzania. Mabondi wakubwa, watemi wote. Mimi ndo kaka yao. Hata Mashali mwenyewe, Thomas Mashali,
Rais wa ghetto.
rais wa ghetto, yule mdogo wangu. Na Mashali akinikuta sehemu anapiga saluti yani. Yaani kama vile mwanajeshi kakutana na komando au kakutana na mkuu wa majeshi. Mimi ndo mkuu wa majeshi sasa kwenye ngumi, tasnia ngumi yote, mabondia wote, viongozi wa ngumi karibia wote. Kuna viongozi wa ngumi wengi mimi nishapigana nao. Sisi tumepigana ngumi kipindi kile akina Patauli, akina Kobakimanga Sosa, akina David Lumbakisa, akina nani huyu Chukuduso, Benedicto Bagio, akina Theodorus Rwanda, akina Sweet Kalulu, akina Libondo Mabesi, Stanley Mabesi Ninja, na kaka yetu mkubwa ambaye hakuna mtu yote ambaye anaweza kumsahau kama huyu blaza yetu anaitwa nani huyu Heavyweight, acha Kobakimanga.
Ndio. Koba Kimanga. Ndio, Stanley Mabesi.
Kuna huyu David Makoe, mwanajeshi huyo ambaye ndo David Yomba Yomba. Makoe, David Yomba Yomba, wale ambao ndo kaka zetu wakubwa. Sasa bwana, na Isangula mpaka kaka yetu mkubwa Abibu Kinyogolo King, the king of the boxing, ndo kaka yetu mkubwa. Mimi ananijua kwenye ringi, Kinyogolo anapigana pale, mimi nashika viatu babu. Hiyo miaka 83 hakuna bondi yote ambao sasa hivi ambao wanajua nini maana boxing.
Ilikuwaje Sabadoka amua kuacha mambo ya ukabaji, mambo ya wizi, ukawa mtu ambaye ni mwema katika jamii? Kipi ambacho kilikusukuma ufanye uache na ufanye vitu vizuri katika jamii?
Ni maisha. Kuna watu unajua katika maisha kila unapozidi kumuvu unakutana na watu wanakuambia kabisa ushaisha kwa mtu mzima, huu ni haufai kuwa katika maisha tu ya kawaida. Kama la majani kwa huko Changumi ya Knuckles Camp la majani, kwa nakutana naye mara kwa mara sana, ananiambia bwana achana kukabakaba, acha wizi, acha kusachisachi watu, kupiga piga watu mitaani, njoo cheze ngumi. Na kile kitu ambacho kimefanya mimi niache uwizi na kukabakaba kwa ajili ya majaa. Alichana paka game nyingi sana DDC mle nani pale DDC hapa Kariakoo, na leo gerezani. Nishapigana mapambano mengi ya utangulizi, akawa ananipaga yeye. Napata la sabuni, hela juisi, kipindi kile tunapewa Pepsi Cola. Ukipigwa picha, yani wewe umetunikiwa kuliko wewe ni mtu mkubwa sana. Kama wewe umepewa mkanda ambao wa WBC miaka hiyo hamna hela. Nikajikuta kumbe ngumi dili. Nikajikuta mimi ngoja niingie kwenye ngumi, niache kukaba watu, niache kupiga watu. Kwa hiyo nikajiingiza moja kwa moja kwenye mambo ya boxing. Baada ya kuona kwamba ukukaba, uuni au naishi yote, ngoja niingize kwenye boxing. Na ukiangalia kweli boxing sasa hivi iko juu, watu kibao wanafanikiwa kwa sababu boxing. Mwangalie Mwakinyo. Mwakinyo angeingia kwenye usela usingemjua. Mwakinyo kaingia kwenye boxing anajulikana, akina Ibrahim Class, mabondi wote, Dullah Mbabe, nani hawa akina nani Mfaume Mfaume wanajulikana kwa sababu ya ngumi, na wote wote wako sela kweli kweli. Naona kina Machali wote wameingia kwenye ngumi baada ya kuona usela una mpango, ngoja tufanye ngumi, tufanye kama kazi. Na kweli ngumi imekuwa kama kazi. Kila mtu sasa hivi anaisha magari mazuri, ana nyumba nzuri kwa ajili ya boxing. Kwa hiyo hii mimi nimefurahi kusema kweli. Mimi kama chizi ngumi nimeona hii iko sawa kweli kweli yani.
Mtazamaji wa Uba TV, nataka tumpe exclusive kitu ambacho anakwenda kukiona leo ama kukijua mara baada ya kukutana na Hamisi Mohamed Likwale. Kuna scenario moja, wewe ulikuwa unaumwa tika tika kitandani, kukawa kuna mchezo wa masumbwi, ukaamua utoke kitandani umtoroke daktari uende katika masumbwi. Hebu tusimulie, itoe picha jinsi gani kwamba wewe ni mtu ambaye unaipenda ama unapenda boxing.
Ya mimi bwana napenda boxing kuliko chakula, kuliko maisha yote. Mimi napenda boxing kuliko kitu chochote duniani. Tanzania nzima mimi napenda boxing kuliko chochote. Mimi siku nimeumwa, alafu na game mwanangu Songa anacheza.
Nani huyo?
Swanga, Haruna Swanga, heavyweight yule.
Niko na kocha Juma, kocha yake Swanga Juma yuko Ngome. Mimi niko hospitali naumwa, nikasema mimi lazima nikampandishe Swanga kwa vote itakapokuwa. Niko hospitali, daktari anamwambia bwana daktari, mimi mtu wa ngumi unajua daktari. Sawa, leo ndio siku ya ngumi. Mimi naumwa, naomba toa drip hapa hii. Niende tu nikampandisha bondia mmoja tu, nitarudi hospitali hapa. Yule daktari aliniambia bwana uweze kwenda kote mpaka tuhakikishe wewe unamaliza tiba zako. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa ngumi, nikasema daktari umwache. Ngoja nimwache ende zake huko. Mimi baadaye nitajua nitatoa drip hii, nitakwenda kwenye ngumi popote itakapokuwa. Yaani mimi niko tayari niende kwenye ngumi, niko mahututi. Lakini ngumi sitaki kuzikosa, wala sitaki kuziacha kwa sababu mimi ndio chizi ngumi. Na nikamwonyesha mfano daktari. Ile anaondoka tu pale. Ananiacha pale, akakataa kutoa drip. Ile drip nilitoa mimi mwenyewe. Nilipoitoa nikatoa drip, nikachomeka ile kanyula, nikaweka vizuri mambo sawa, daktari nikaivaka nenda chooni, nikatoka mlango wa nyuma, nikaita bodaboda, nikasimamisha, nikaenda kwenye ngumi uwanjani moja kwa moja na kanyula yangu. Ili mradi tu niingie kwenye ngumi, niwaponeshe mabondia wangu akina Swanga wale na mabondia wengine wa jeshi pale na mabondia wa Nakozi, alafu baadaye nikarudi tena hospitali. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilichokifanya. Nikasema mimi hata iweje, hata niwe mahututi, lazima niende kwenye ngumi, iwe isiwe. Hicho tu. Kwa hiyo mimi hata iweje, hata sasa hivi unavyoniona, hata unikate miguu, mimi kwenye ngumi nitapelekwa hata na machela. Lakini nitahakikisha kwenye ngumi lazima niingie, kwa sababu mimi ndio chizi ngumi. Mimi napenda ngumi kuliko kitu chochote. Ni hicho ndio nilichokifanya na kipindi kile. Kwa hiyo popote utakapokuwa.
Sasa ikawaje baadaye? Maana yake nasikia ulivyokwenda kupigana, mlinzi aka si yule pale yule alikuwa hapa. Hebu tupe.
Mlinzi kuamini. Wakati mimi natoka natoka odini, nimechukua pikipiki nimemkimbia mlinzi. Sawa, nilipomkimbia mlinzi, yule mlinzi alijua bado mimi niko odini. Sasa yule mlinzi wakati anaangalia TV mambo ya ngumi, akanikuta mimi niko kwa nini? Akasema huyu jamaa si tumemwacha odini huyu. Mbona yuko kwenye ngumi? Ndio yeye huyu. Wakanabishana, sio yeye. Huyu kalazwa ndani kule, wakanabishana, sio yeye, sio yeye. Watu kama angalia wanakuja odini wanikuti. Wengine wakasemaje hapana, watu wanafanana duniani wale wawili. Huyu hapa atakopo wamefanana, sio yeye. Watu wakasema bwana ndio yeye. Lakini udini mbona wanikuti? Na rasta mbona ninazo, mbona chini ninazo? Alafu kitu ambacho kimewafanya wale wajue kama ndio mimi, walikuta kanyula mkononi. Kanyula ile pale, bwana ndio yeye yule pale. Ilibidi wale jamaa wakashangaa, wakasema da, huyu jamaa mtu sio mtu wa kawaida. Huyu ni mtu wa ajabu sana. Haiwezekani anatoka hospitali hapo enda kwenye ngumi. Lakini baada ya masaa matatu, masaa manne matatu hivi, walikuta baadaye ni udini. Wakagundua kule alikupo yeye. Yule mlinzi alifukuzwa kazi kwa uzembe. Akamwambia wewe haiwezekani mgonjwa anakukimbia hapa, anakwenda kwenye ngumi, alafu anarudi tena huku, alafu wewe kwa hapo ulikupo wapi? Yule mgonjwa akasema, yule mlinzi akasema mimi sina namna kwa sababu jamaa wakati anaondoka mimi sikumuona na nilijua kazidiwa, kumbe jamaa na nguvu zake. Na mimi nilikuwa naumwa kweli, ila nilijiforce baada ya kuona kwamba mimi ni mtu wa ngumi, lazima nikaangalie ngumi. Kwa hiyo nimejiforce na maumivu yangu ili niende, alafu nikarudi vile vile. Kwa hiyo yule mlinzi kilichomsaidia mimi niliporudi kwenye odini, yule mlinzi baada ya kufukuzwa kazi wakamsamehe. Wakamwambia una bahati sana mlinzi wewe, kwa sababu jamaa amerudi mwenyewe odini. Lakini kama asingerudi huyu, bili yote ungelipa wewe. Na ungekuwa umeizalisha sana hospitali. Hii sio kawaida.
Na mwisho, kipi cha kuambia wapenzi na mashabiki wa masumbwi sasa hivi wanakuangalia kupitia Uba TV?
Mimi nasema kitu kimoja kabla yote. Ndugu zangu wote wana michezo ngumi, karate, sawa? Sisi ni watu wa Uba TV, sawa? Tuangalie Uba TV. Uba TV ndio kila kitu. Uba TV sasa hivi inainua vijana. Uba TV imeingia kila idara, kila sehemu, ili mradi ionyeshe kwamba inajali watu wa michezo, kwanza ngumi, kila kitu, boxing, karate, wote. Kwa hiyo mimi nasema Uba TV kila kitu. Uba TV kila kitu. Uba TV itasababisha sisi tutoke. Uba TV ndio tunatutangaza sisi. Na mimi nasema kwamba watu wa ngumi wote, mabondia wote, wadau wote wa ngumi, naomba huu mchezo tufanye kama vile kazi. Tujitoe, tufanye ngumi kama kazi. Ngumi ndio kila kitu kwetu, ngumi ndio maisha yetu. Na kingine namshukuru Mama Samia Suluhu. Mama Samia alijitoa katika ngumi. Mama Samia ameingia katika boxing, Mama Samia ameingia kwenye michezo boxing pamoja na mpira. Kwa hiyo namshukuru Mama Samia vile vile. Yaani Mama Samia big up sana. Mimi sisemi miaka 5, mimi nasema milele, miaka 10 na iendelee, sio mitano tu. Mama Samia endelee hivi hivi kwa sababu Mama Samia ametia nguvu nyingi sana katika michezo. Mabondia wote sasa hivi tunamfurahia Mama Samia Suluhu.
Mama Samia mama yetu mzazi ametusaidia sana katika boxing. Mimi mwenyewe hapa yani tamani nigalegale hapa. Jinsi furaha yangu Mama Samia alitufanyia surprise kubwa sana. Mabondia kila mtu, kila bondia sasa hivi anatamani apigane hata kama ni mzee kwa ajili ya Mama Samia. Mama Samia kaingiza nguvu nyingi sana katika michezo ya ngumi, na sisi ambao mabondia wa zamani mpaka tunatamani kuingia katika boxing. Tunashukuru sana. Mimi namshukuru tu rais kwamba kitu alichokifanya Mungu ampe miaka 100 sana katika maisha yake. Ya.
Hii ni eneo gani kwa faida ya mtazamaji?
Ya, hapa ni wanaita hapa Tupendane, uzuri tupendane, maeneo Mabwepande, sehemu ambayo kukatakata magari. Hii uzuri tupendane. Uzuri tupendane. Yote sehemu ambayo yani tupendane, uzuri kindo kiandiko ukisema hivyo, ila sehemu maarufu ni Mabwepande, sehemu ambayo tunashughulika mambo ya kukatakata magari. Mabibu yeyote, mabibu uzuri tupendane, eneo mabibu Mabwepande, Mabwepande street, yani street ni sehemu ambayo watu wanakatakata magari. Ya.
Huyo ni Hamisi Mohamed Likwale, anapatikana hapa maeneo ya Mabibo. Ukizungumzia mchezo wa masumbwi unazungumzia maeneo mbalimbali ambayo yamezalisha mabondia wengi. Unazungumzia Mabibo, ukienda kule maeneo ya Keko, Mabibo hapo ndo hapo na ukutana kina Hamisi Mohamed Likwale, na tumekuja kumtembelea na kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza vya msingi, historia ya ngumi, kwa nini anapenda ngumi, na cha msingi tuendelee kusikiliza ama kutazama Uba TV. Ingia katika akaunti yetu ama channel yetu, unaandika pale Uba TV unatupata mubashara kabisa. Ama katika Instagram unaandika ubatvtz, mambo yanakuwa na safi kabisa. Kwenye kamera kule yupo Amfrey Cameroon. Mimi ni Mohamed Simbauranga. Kama kawaida tuko hapa na Miss Likwale. Bana, nashukuru sana.
Usijali mwanangu, mimi nashukuru sana Uba TV ndio kila kitu kwetu. Uba TV ndugu zetu, Uba TV familia yetu, Uba TV ndio kila kitu. Ndio watu ambao wanainua michezo ya ngumi na karate na mambo mengine yanayokuja. Kwa hiyo tunawategemea Uba TV. Asanteni sana, nyinyi ndio familia yetu. Ila msimsahau mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Huyo ndio simba wa taifa hili, Mama Samia kwenye michezo. Hakuna rais yoyote Tanzania ambaye ametia nguvu nyingi katika michezo kama Mama Samia. Mama Samia mama yetu. Na ndio maana hata mtoto wangu nimempa jina Mama Samia kwa sababu najua mama yetu huyo.
Asante da, bye bye.
Uba TV, excellence is our signature.